Dominic Shaw ni mkurugenzi wa Kili Fair Promotion Company Limited, waandaaji wa onyesho mnaloliona leo la Karibu Kili Fair. Na kwa siku ya leo tuko kwa maandalizi ya mwisho kabisa ambao ninaweza kusema ni asilimia 95. Tumebakiza masaa machache sana kuweza kuanza onyesho hili ambalo ni kesho asubuhi kwa siku tatu ambayo ni Jumamosi na Jumapili, na litafunguliwa rasmi saa 5 na waziri wetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Angela Kairuki. Na onyesho hili litakuwa na wingi wa watu kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Wewe kama mwana Arusha ama mtu yote ambaye anatoka Tanzania unakaribishwa kuhakikisha kwamba unakuja kujifunza kwa siku hizi tatu. Maudhui ya onyesho hili ni utalii. Na utalii ni nini? Utalii kuna vitu vingi ambavyo ni vivutio vya utalii Tanzania. Tuna vivutio vilivyoko Arusha, vilivyoko Zanzibar, vilivyoko Dar, vilivyoko Kenya, vilivyoko sehemu mbalimbali East Africa. Kwa hiyo hapo uwanjani tuna mahoteli, tuna matour operator ambao ni waongoza watalii, na tuna watu ambao wana supply vitu mbalimbali kwenye mahoteli na kwenye majumba. Kwa hiyo tunaombeni sana mje mjionee, hili ni onyesho la kutisha na litakuwa na mambo mazuri sana. Kila mwaka tunajifunza, na kubwa kabisa tumekuwa na wingi wa watu ama waonyeshaji kompea na miaka mingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu tuna waonyeshaji 460 ambao sio kazi ndogo. Nadhani nyewe wenyewe mmejitazamia kwamba kwenye huu uwanja kukava tu na haya mahema yaliyoko hapa sio kazi ndogo. Kwa hiyo uwanja ni mkubwa, watu ni wengi na interest ni kubwa, kwa sababu onyesho linatangaza ama limekuwa ni kitu kizuri kwenye biashara za watu kuwafikia wadau wengi zaidi. Kwa wadau wanaokuja kwenye huu uwanja wanafanya biashara kwa wigo mkubwa sana.
Mimi naitwa Mrisho Matovorwa, natokea kampuni inaitwa Chako, tuko Zanzibar. Kwa tumetoka kutokea Zanzibar mpaka huku kwa ajili ya kutaka ku display bidhaa zetu. So far maonyesho na maandalizi yanaenda vizuri kama unavyoona, wametupa muda mzuri wa kujiandaa, which is good. Na mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu pia kuna trade companies mbalimbali za kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea maonyesho yatakuwa mazuri, na kwa sisi tunategemea pia kuzitangaza na kujitangaza zaidi, kwa sababu kama unavyojua kutoka Zanzibar mpaka huko Arusha kidogo ni kipande. Kwa hiyo tunategemea mambo mazuri kesho.
Naitwa Mary Mgitu, mimi ni mkurugenzi wa Almega Tanzania. Tunadili na basket product nikimaanisha wall decors, lampshades, handbags, doormats, dustbin na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Niko excited na event hii, ni mara ya tatu sasa hivi kushiriki. Ninaamini ni event kubwa sana kutokana nimeona matangazo kila sehemu kwenye social medias, lakini pia barabarani kwenye mabango. So nina expect vitu vikubwa sana hasa kwenye sekta ya utalii.